Wengine tumekuwa tukionana kwa YouTube sehemu mbalimbali. Tunapatikana kwa Robert TV Tanzania, utapata mafundisho yote tunayofundisha. Lakini zaidi sana wale waliopona na kufunguliwa katika vifungo vyao, umeona. Na sasa tuko Dar es Salaam hapa, nataka wagonjwa nao watembee mahali hapa. Ha? Wako wagonjwa hapa? Nataka muone Yesu. Hakuna maji wala hakuna mafuta wala hakuna makorokoro ya matunda wala maji, ni kwa jina la Mnazareti. Huyu atakutembelea muda si mrefu sasa hivi. Utatoka kwenye ibada hii umetua mzigo wako. Yale yaliyokukabili ambayo shetani anawaza atakuua kwayo, Mungu atakutua mizigo yako. Mshike jirani yako muulize, uko tayari kupona leo? Liwa kafurahi na hata akaja kutoa sadaka ya shukrani. Nipata taarifa zote. Yuko wapi baba? Yeah, there you are. Makofi kwa ajili yake. Ni mfasi mzuri wa YouTube. Lakini kabla ya yote tunakwenda kulisikia neno la Bwana. Neno hili ukilisikiliza kwa makini ndio uponyaji wako, ndio uzima wako. Uko tayari kusikia? Bwana Yesu, asante kwa fursa hii uliyotupa ili tusikie kutoka kwako. Tufimasoni washindwe. Mungu tamalaki mahali hapa, yeye anasikia kwa YouTube, kwa radio. Baraka za Bwana zimfunike katika viwango vingine katika jina la Yesu. Amen. Somo letu lina kichwa kumtumikia Mungu na mali. Kumtumikia Mungu na mali. Matthew chapter 6. Kumtumikia Mungu na mali. Mathayo sura ile ya 6. Mathayo 6. Twende pamoja, kama una Biblia yako tusome maneno ya Mungu hivi. Mathayo 6 mstari ule wa 24 mpaka mstari wa 34. Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 24 mpaka mstari wa 34. Nitasoma. Biblia inasema hivi: hakuna mtu awezaye kumtumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Tuseme wote, hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Hebu ongeza bidii, hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Ndiyo. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala wavuni wala wakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi ni bora kuliko hao. Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, wala hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la maua hayo. Basi ikiwa Mungu yavika ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, atazidi sana kuwavisha ninyi enyi wa imani haba? Msisumbukie basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Basi msumbukie maisha, msisumbukie kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku kwa maovu yake. Haleluya. Biblia inatuambia habari ya Mungu na habari ya mali. Mali nayo ni mungu mwingine. Mungu mali anaandikwa kwa herufi ndogo, na Mungu mtawala wa dunia anaandikwa kwa herufi kubwa. Kwa hiyo mali Imekuwa mateso sana kwa watu dunia nzima. Watu wanateseka, watu wanahangaika kwa ajili ya mali. Na kiwa mtu kwenye mali wana maumivu makali sana wanaotafuta mali. Wengi mali zimekosekana, wanaenda kupiga magoti kwa shetani. Shetani awaambia, ukitaka nikupe yote haya, anguka unisujudie. Alimwambia hivyo Yesu, Yesu akakataa. Lakini akikwambia mwanadamu wa kawaida wewe, sijui kama unaweza ukamkatalia. Yesu kwa sababu hakutafuta mali, shetani alipodhania atampata kwa sababu ya mali akashindwa. Hebu angalia Luka 4. Luka 4 utamuona shetani alivyojaribu Yesu kuhusu mali. Alimjaribu Yesu sura ya 4 mstari ule wa 6 mpaka wa 7. Luka 4 mstari wa 6 mpaka wa 7. Biblia inasema hivi: Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami umpa yoyote kama nipendavyo. Basi wewe ukinisujudia mbele yangu, yote yatakuwa yako. Hivi naongea na mtu hapa? Ibilisi anamwambia Yesu, anamuonyesha kwanza, fahari yote hii ya kwangu imetiwa mikononi mwangu, nampa mtu nimtakaye. Ukianguka ukanisujudia nitakupa haya. Alidhania Yesu anatafuta mali. Yesu akamwambia hapana, imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako, inatosha. Akamwacha Ibilisi na mali yake, akaendelea na imani yake katika jina la Yesu. Mali ni Mungu. Leo wanadamu wengi wamejichoma kwa maumivu mengi makali kwa sababu ya kutafuta mali. Mtu akiwa duniani hapa bila kuwa na hiki, bila kuwa na kile, hawezi kutulia. Unaona watu wanahangaika, wanatoka Afrika wanakwenda Ulaya wanatafuta mali. Wanatoka Ulaya wanakuja Afrika kuchimba madini, wanatafuta nini? Mali. Mtu bila mali hawezi kutulia, anaona kama hajapata chochote kile. Ni Mungu ambayo watu wanaanguka na kumsujudia. Na Ibilisi anawaambia ni wape haya, lazima msujudu, mpige magoti, mnisujudie. Wengi wamepiga magoti na wamejichoma kwa maumivu mengi makali. Wengine, shetani hakuna kitu cha bure. Utaonekana una mali lakini umeua mzazi wako, umeua mtoto wako, umeua rafiki zako, umeua kila unayemuona upate mali. Mwisho zile mali za Ibilisi ni hewa tupu. Kuna watu huko wana majumba lakini hawalali kwenye majumba hayo, wanalala chooni. Mimi namkumbuka mtu mmoja namfahamu, ana nyumba moja nzuri, hajawahi kutokea, lakini hajawahi kulala humu ndani hata siku hii. Ikifika saa 6 usiku, 6:01, anataka kuwa ameingia chooni kulala. Analala chooni miaka yote. Lakini ukipita wewe mtu wa kawaida, unaona huyu bwana ana mali, huyu bwana ana vitu, lakini hafaidi katika hivyo vitu. Analala wapi? Chooni. Wengine wanalala kwenye mkeka. Akikaa chumbani kwake hakuna godoro hata hili, yuko kwenye mkeka chini. Mwingine ameua ndugu zake wote na wazazi wake wote. Ukiwa na roho ya kutafuta mali, Mungu mali, utajichoma kwa maumivu mengi na utafanikiwa. Ibilisi ni mjanja, ni mwongo. Atatudanganya tu kuonekana kama tunataka mali, kwanza tumsujudie, kwanza tuwe watoto wetu, kwanza tuwe wazazi wetu, kwanza tuache imani. Atakwambia acha imani. Unataka kufanya hapa kazi kwenye kampuni hii, acha habari za wokovu, acha habari za Bwana asifiwe, toka hapa, amua kabisa kuachana mambo hayo, utakufa maskini wewe. Changamka na mali hizi, upate hizi mali, nikupeleke mahali. Wote wanaongozana kwenda kusujudia. Biblia imetuonya, ukitafuta mali utapata madhara. Sema amina. Angalia kitabu cha Timotheo wa kwanza sura 6. Angalia maneno haya. Angalia maneno haya. Biblia imetuonya mbele 6 mstari ule wa 6. Mstari wa 6 mpaka wa 10. Nataka ujifunze Biblia uelewe. Biblia inasema hivi, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Tuseme wote, hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu.
Ndio. Kwa maana mstari wa 6, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana, zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda nini? Pesa, fedha, ambao wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Wanaotamani hela, wanaotamani mali, wamejichoma kwa maumivu mengi. Hawana hali, hawana tena kitu, wamelala ndani, wamechoka. Hilo la kwanza. Ni vizuri baada ya kuokoka tukamtafuta Mungu aliye hai, tukaacha shughuli zetu zote, tukajua uzima na afya ni bora kuliko mali katika jina la Yesu. Kama umeokoka, tunza sana wokovu wako. Usikubali kuacha imani kwa sababu ya pesa. Usikubali kuacha wokovu wako kwa sababu ya kazi ile ama ile. Hayo yote hata ukiyapata utaishia kujilisha upepo. Leo wako watu, napata taarifa muda mfupi kabla sijaja hapa, mtu anaumwa yuko ndani. Sasa mchungaji, tumesikia umekuja Dar es Salaam, tunaomba tukupeleke. Yuko mtu mmoja maarufu sana hapa mjini, lakini amelala, yuko gorofa ya 3 juu, chini anamezungukwa na magari kama 10, anachagua ipi aendeshe, lakini hana afya, amelala juu, mali zake hazimsaidii chochote. Chini kuna mali, yeye anafanya nini? Yuko juu anaumwa. Sasa nikawauliza, hai magari yake hayawezi kumleta hapa? Anasema hata kukaa kwenye gari hawezi. Hawezi. Lakini yuko juu ya gorofa, chini kuna nini? Hayamsaidii. Ukiwa na mali zote hizi, Biblia imetuambia hapa uzima ni bora kuliko mali. Ukiwa na Yesu ni bora kuliko mali. Ndio. Katika maisha ya kawaida ya wanadamu, kama kuna mtu hapa anauza uzima na hapa kuna mali, wengi utakuta wameweka kwenye foleni ya nini? Ya mali. Uzima hawautaki, wanataka mali. Na utaona wamepanga foleni mpaka kule, mimi bwana ninataka mali. Uzima hawautaki. Kule kulikuwa na mganga huko maarufu Korogwe. Watu wanaanzia foleni hapa mpaka karibu na Mbuyuni kule njia panda, toka asubuhi mpaka jioni, wanakuja wape ilizi ya kupata mali. Yesu yuko hapa anatangaza uzima na watu hawafanye nini? Hawautaki kabisa, ni bure na mali ni pesa, wako pale kwa sababu Mungu yule naye ni Mungu mali. Sasa leo Bwana anatuonya, utafaidika nini kama hivi una mali lakini mali hazikusaidii, hazimsaidii ndugu yako hata mmoja. Bwana mmoja kule namkumbuka, ana gari, ile gari anapanda yeye tu, hata mke wake hapandi, mtoto wake hapandi, wala ndugu zake hawapandi, wala rafiki zake hawapandi. Kwenye gari anaendesha yeye peke siku zote. Siku moja akaiweka pale, mtoto wake akakuakua, akasema, baba nakataa kutuchecheresha gari. Kwa nini sisi tunatembelea mguu, yeye anatembelea gari? Leo akaingia kwa nguvu akaliwasha. Alipoliwasha lilimuua yule mtoto, akafa. Baba akalia akasema, niliwazuia msiingie kwenye gari. Ninyi wanawake, wewe mwanamke, kwa nini kumwambia mtoto wako asiingie? Mwanangu umemruhusu ameingia kwenye gari. Kwa nini? Sasa wewe kuniambia kuna madhara gani na mimi nimeona gari ni nzuri, niingie. Mtoto kafa, baba kabaki. Lile gari sio gari, liko pale kama jini tu kuua familia ya yule baba. Akaendelea pale, alipomuua yule mtoto akaongezeka mali. Mali zikaongezeka. Mali zenyewe za kipumbavu tu. Mtoto mrithi amekufa. Watoto wengine wakakua pia. Titi titi amewazuia mama, ametetemeka pale, Mtoto wameenda wote. Kitu vitu vya shetani utasahau tu. Utasahau, atakwambia vaa hii pete usiivue. Siku utasahau tu, unaenda kuoga unatakiwa uivue. Utaisahau tu. Ukisahau ndio mwanzo matatizo yako. Yule baada ya kukua akawa na mtoto wa kike, ana watoto wawili tu, mmoja amekufa, amebakia mmoja wa kike. Akamzuia gari, masharti akamwekea, akamweleza, akampa elimu, sawa. Lakini mwisho wa siku wameenda wote safari, wameacha gari, wameenda kutafuta mali nyingine. Yule mtoto wa kike naye akasema, kwa nini kila siku nachekwa huko, sijui kuendesha gari? Akajifunza gari kwingine huko. Sasa siku akasema, leo nataka niendeshe gari ya baba. Akatafuta funguo alikoziacha, akaingia mule, kuliwasha lile gari, kuliendesha, naye akafa. Kabaki baba na mama wana mali, hawana watoto. Kuna faida gani katika mateso kama haya? Mali hizi za kusujudia shetani za nini? Bora uwe na kidogo, lakini uwe na amani katika jina la Yesu.
Angalia kidogo katika kitabu cha Mhubiri. Mhubiri aliwahi kuwa na mali alafu akaona zote ni ubatili. Ni vizuri sana ukiokoka uwe na mtu mwenye consistency, uwe na msimamo wa imani usiobadilika, hautokani na umaskini au na utajiri. Ni msimamo wa kumpenda Yesu. Amen. Kwamba nimeokoka, hakuna cha kunitenga na Yesu. Niwe na mali au sina mali, nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Angalia Mhubiri 6. Mhubiri sura ya 6. Mtumishi wa Mungu hapa, Mfalme Suleiman aliyaona haya kabla. Sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema hivi: kuna baa nililoliona chini ya jua, nalo limewalemea wanadamu kwa uzito. Mtu aliyepewa na Mungu mali na ukwasi na heshima, hata asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake katika yote aliyoyatamani, walakini Mungu amwezeshi kula katika hizo, bali mgeni hula. Hayo nayo ni ubatili, nayo ni ugonjwa mbaya. Mtu akizaa watoto 100, akaishi miaka mingi, nazo siku za maisha yake zikawa nyingi, lakini nafsi yake haikushiba mema, tena ikiwa zaidi ya hayo amekosa maziko. Mimi nasema heri mimba iliyoharibika kuliko huyo. Yaani hiyo huja katika ubatili, huenda gizani, nalo jina lake limefunikwa gizani. Tena hakuliona jua wala kulifahamu. Basi hii imepasa kustarehe kuliko yule. Naam, ajapoishi miaka 1000 mara mbili, ajapojiburudisha kwa mema, je, wote hawaendi mahali pamoja? Amina. Ana mali, ana kila kitu, lakini hawezeshi kula katika hayo. Yuko orofani amelala, chini kuna magari, lakini hana amani nayo, hana furaha nayo. Biblia inatuambia heri kumtumikia Mungu kuliko kutumikia mali. Amen. Na ni vizuri kulifahamu hili. Shetani utujaribu sana baada ya kuwa tumeokoka. Atakwambia kama unataka kuokoka, kama unataka kazi, achana na habari ya wokovu. Kama unataka kukaa kwangu mimi mumeo, achana na habari ya wokovu. Kama unataka kufanya kazi katika nyumba yangu hapa, unataka nikusomeshe, achana na wokovu. Unajikuta wengi wamesujudia, wameacha imani kwa sababu ya mali. Bwana tusaidie katika jina la Yesu. La pili nalo nataka kulizungumzia. Biblia inatuambia kwamba Mungu anaweza kutulisha, anaweza kututunza. Kwa nini tunakuwa na imani haba? Anasema angalieni ndege wa angani, awali amini ya wasokoti, hawana kilimo cha aina yote, lakini Mungu anawalisha. Angalia wanyama wa porini walio kwa mamilioni ya wanyama huko porini, wote wanamtegemea nani? Mungu ndiye anayewalisha toka asubuhi mpaka jioni, miaka na miaka wanakula na kusaza. Hebu angalia ni mamilioni mangapi ya wanyama wanakula huko kila siku, wanamtegemea Mungu tu, na Mungu anawalisha. Hakuna mnyama aliyepungukiwa, kila mnyama ana afya kuliko mnyama unayemfuga wewe. Wewe ukipewa kufuga mbwa, mbwa amekonda. Ukifuga paka, paka yuko hoi. Ukifuga mifugo iko hoi. Na hata mbwa anayekulinda amekondeana, amenyonyoka manyoya, uwezo wa kumtunza una. Lakini Mungu anatunza wanyama kwa mabilioni hivyo, wanyama wote kila siku wanakula na kusaza. Ndege wa angani wote walio kwa mabilioni wanakula na kusaza, wote wanamtarajia Mungu. Mungu anawalisha. Angalia samaki wa baharini, Mungu anawalisha wote kwa mabilioni, tani kwa tani, wote wanakula na Mungu anawalisha miaka nenda miaka rudi, wanakula na kuishi. Mungu huyu anaweza. Anasema nyinyi wa imani haba, angalieni ndege ambavyo ninawalisha, angalieni wanyama ambavyo ninawalisha. Nyinyi ambao nimeumba kwa mfano wangu, nyinyi je, si bora kuliko hao? Nyinyi ni bora kuliko hao. Kama wale wanakula na kusaza, nyinyi je, hamtakula? Lakini unakuta mtu akiokoka anahangaika, ana wasiwasi, hivi kweli nitapona? Hivi kweli nitabarikiwa? Hivi kweli nitainuliwa? Hivi Mungu anataka kweli mimi nipone? Mbona kazi zangu haziendi? Mbona biashara zangu haziendi? Mbona mambo yangu hayaendi? Mbona sisi na wateja katika nyumba? Hivi kweli mimi nitakuweko, nitaishi? Ana wasiwasi. Na shetani humpenda mtu mwenye wasiwasi. Ukishakuwa na wasiwasi, atakwambia nenda kwa mganga alinde biashara zako. Nenda kwa mganga akuletee hela ili uzindike duka lako. Kimbilia mahali pale uchukue maji. Na ndio maana wengi wanahangaika na mimaji haya na mafuta haya.
Hakuna faida katika hayo. Mungu anasema kama ninawalisha ndege, kama ninawalisha wanyama, kama ninawalisha samaki baharini, wewe ni bora kuliko hao katika jina la Yesu. Ukiwa kwa Yesu usihangaike. Pumzika, ridhika. Mungu ana uwezo mkubwa. Anajua kwamba unahitaji afya, unahitaji nguvu. Pumzika, ridhika, tulia. Mungu atakutendea jambo katika jina la Yesu. Mshike jirani yako, muulize, umwambie, unasikia wewe mtumishi, Mungu analisha vitu vyote hivyo. Sembuse wewe. Kwa hiyo kama unamfuata Mungu ambaye anaweza kuwalisha wanyama hao, atatulisha na sisi pia. Ninasema atatulisha na sisi pia. Hebu nitazame nisikilize. Mungu huyu tunayemtafuta na kumtumikia, nataka ujifunze kitu. Aliumba wanyama wakubwa kama tembo na wadogo kama sisimizi, akawaweka sehemu yao ya kuishi, anawalisha. Wana faida gani kwake? Anawalisha tu. Ndege wa angani wote wanamtegemea yeye, anawalisha tu. Samaki anawalisha tu. Wote ni viumbe vya Mungu. Wewe umeumbwa na nani? Somebody anijibu, umeumbwa na nani wewe? Sasa hebu jaribu, kama wewe una akili kuliko wale wanalishwa miaka yote, wewe una wasiwasi ya nini? Kwa nini usijiulize ili swali? Mungu angeamua kama tusingefanya dhambi, asingetupa kazi za kuchosha hizi za kutafuta mali na kujenga. Angetuweka duniani akatulisha, akatuvisha kama anavyofanya kwa wanyama. Amen. Angetuweka. Furaha yake Mungu anataka tembo awe vile vile, panya vile vile, kunguni, sungura awe hivyo hivyo. Na wote hakuna mwenye shida hata mmoja. Wana furaha, wana amani, wanaugua, wanatibiwa huko. Amen. Na sisi kama tusingefanya dhambi, tungeishi duniani humu, wala tusingepewa kazi za kuchosha hizi. Tungekula, tungekunywa, tusingekuwa na wasiwasi ya maisha. Kama ambavyo simba, mnyama mwingine, ana wasiwasi na maisha. Anatafuta tu kidogo wanyama hawa hapo. Anahangaika samaki, anataka samaki wa kumla, anahangaika hawa hapo. Na sisi tungeumbwa, tungewekwa hapa, tungeishi kwa mabilioni wetu, tusingehangaika na tabu hata ya shida. Na wengi tukapenda dhambi, dhambi zinaambatana na shida. Ukipenda uasherati, ulevi, uzinzi, ukipenda mapambo ya dunia, Mungu naye anakuachia tabu na shida. Lakini leo ukirudi kwake ukamtafuta Mungu, atakuinua na kukubariki katika jina la Yesu. Kwa hiyo unapokuja kuomba leo, jifikirie, mwambie Mungu, kama ndege wanakula, mimi kwa nini ninaishi kwa shida tu? Kama ndege wanakula, kwa nini mimi nina wasiwasi nitasomaje? Leo nimeamini Mungu unaweza kuniponya, unaweza kunilisha, unaweza kunibariki, unaweza kuniinua katika jina la Yesu. Kwa hiyo ukisimama, Mungu anasema enyi wa imani haba. Yaani kuna watu wamo lakini wana imani haba, wameokoka, wana imani haba, wanakuja kwenye makanisa kama haya lakini imani zao ziko chini, hawamwamini Mungu. Wengine wameacha maji nyumbani, wameacha mafuta, wameacha ilizi. Wengine wako wanauza maduka lakini wamechimbia ilizi. Lakini kwenye nyumba zao wamezijenga, wamechimbia vichwa vya paka. Wengine wamejenga nyumba, wameweka madawa ya maganga wa kienyeji. Sasa wanaokoka hawaendi. Lazima ukiokoka muonyeshe mchungaji, hapa nilichimbia vitu. Eleza wazi, nyumba yangu niliweka vitu, ili mtumishi wa Mungu aje avibatilishe vile vitu vyote, uwe huru. Vinginevyo utakuwa ulali, mandoto machafu, hali nzito sana, unashangaa nimeokoka lakini mbona kuna vitu vinagonga, mbona kuna hali nzito sana hapa ndani. Kuna vitu uliviweka kwa mikono yako, leo vitoe. Mshike jirani yako muulize, wewe umechimbia nini huko kwako? Leo sasa vitoe, uje kwa mtumishi wa Mungu anasema, mimi bwana, wakati najenga enzi hizo, hapa niliweka kichwa cha paka, hapa niliweka kichwa cha mtu, hapa niliweka vitu fulani nikavichimbia hapa. Vile vitu vikibatilishwa, utalala, utaona maendeleo. Lakini leo kuna vitu vya shetani viko hapo, na wewe ni wa Mungu. Sasa unataka vyote viende sambamba? Hapana. Kama una maji nyumbani na machumvi, kayatupe. Hivi vitu havisaidii. Kuna watu wanahangaika leo, nataka niwaambie, na maji na mafuta haya wamepata shida ambazo hawajawahi kuzipata hata siku moja. Hivi ninavyozungumza kuna Wamarekani huko wamesubiri kwa tarehe 11 linaenda. Lakini mmoja anapiga anasema, baba, yani Analia, nikikuwekea hata audio yake hapo utashangaa. Amesema ndani nimejaza maji, nimeoga, nimetawaza kwa maji haya. Ninaambiwa na mganga nitawazia haya maji, ninywe maji haya, nioge haya maji. Sasa nina pipa nina lita 1000 za maji haya nimenunua, lakini hali yangu ni mbaya, nasikia kuchanganyikiwa. Ukichelewa kuja mimi nakufa, yani sijui kama utanikuta. Naomba walau useme sentence moja tu, sentence moja tu nipate amani, vinginevyo nitakufa. Hiyo tarehe 11 ni mbali mno. Nahisi kuna vitu ndani vinasema kimbia, jitupe baharini. Nikamwambia tatizo mmedanganywa na hawa wachungaji hawa wa maji hayo. Sasa maji yamekuletea madhara. Hayo maji lita 1000, kwa nini zisikusaidie? Hazikumsaidia. Nikamwambia kabla sijakuombea, nenda tafuta watu muyazoe maji muyamwage. Akasema nipe dakika 20. Akayazoa yote. Akaenda akasema baba natupa. Yaani alitia bidii mama, akamwaga akamwaga, sitaki tena baba, nina na chumvi. Nikasema vyote. Nina kitu gani? Vyote. Akavitoa vyote, akazoa, akaita majirani pale, akamwaga vyote, akasafisha. Anapiga tena simu, baba tayari nimeshamwaga vyote. Umemwaga vyote? Nimemwaga vyote. Haya, weka mkono juu ya kichwa chako sasa hivi ninaomba. Nikaomba sala fupi tu. Nikamwambia sasa hivi pokea kwa imani na anza kuzunguka useme mimi ni mzima. Baada muda mfupi yule mama akaja anapiga simu anashangaa, sema nimekuwa released, nimefunguka, najisikia niko huru. Anaruka ruka anashangilia kwa jina la Yesu tu. Ni sharti umwage chumvi na maji, lakini uvikatae kutoka moyoni. Ukiwa bado unavipenda, kavitumie tu, usimdanganye mtu. Lazima kwanza uvichukie, uone ni kudanganywa na ni kujilisha upepo. Ukisha vikataa kutoka moyoni, hata mtu akupe bure. Ninataja, ninamtaka Yesu kwa jina lake tu nitapona. Utafunguliwa leo katika jina la Yesu. Unaposimama kuomba leo, imani yako, hebu njoo mbele za Bwana kwa imani kubwa. Kama Mungu anaweza kulisha samaki na mimi na ndege kiasi hiki, huyu Mungu ni giant kiasi gani? Atashindwaje mimi kunilisha na kunivisha? Nataka nikwambie, atakuponya tu, atakufungua tu, utaokolewa tu, na utatembea ukiwa huru katika jina la Yesu. Uko tayari kukupokea leo? Uko tayari kupokea leo? Nimemleta Yesu mponyaji mahali hapa. Ukimpokea akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utapona. Sio tu kuombewa na mchungaji Robert, ni maamuzi ya kwako ndio yatafanya kazi. Amen. Mimi siponyi kama Robert, siwezi, sina uponyaji wa aina yoyote. Nimemleta Yesu, ndio yuko ndani mwangu, ambaye ukimpokea huyu ukaamua kumfuata awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, bila kujali dini wala dhehebu lako, namtaka Yesu, atakuponya katika jina la Yesu. Ukija tu kwa sababu Robert kaja niombewe leo nirudi, utachelewa kupona. Mshike jirani yako mwambie maneno, utachelewa kupona. Lazima uamue kwanza. Mimi nimeamua kuokoka kuanzia leo, naamua kumtumikia Yesu moja kwa moja. Oh, mimi nilikuwa mzee wa kanisa. Achana na uzee wa kanisa. Dini itakusaidia nini? Umekaa na dini hiyo miaka mingapi? Tangu kijana leo ni mzee, umepata nini? Umelewa tangu ukiwa kijana, leo ni mzee, ulevi umekusaidia nini? Umefanya uzinzi na kila wanawake wafupi, wanene, wembamba, imekusaidia nini? Leo njoo kwa Yesu. Amua leo. Useme leo nataka maisha yangu nikupe Yesu, na Yesu unipe ya kwako. Utaishi katika dunia hii kwa raha mstarehe. Lakini kama bado unaipenda dunia, unaipenda, unapenda dhambi, hata nikikuombea utapona. Utafunguka tu. Amen. Lakini ukiamua kumpokea Yesu ukaondoka naye, unaenda ndani mwako unamwambia Yesu, mchawi wangu huyo hapa, anamshughulikia. Ni kama vile unavyoenda na polisi, naenda na polisi, njoo, njoo. Aliyemuua mwanangu huyo hapa. Aliyemletea matatizo mwanangu, aliyembaka mwanangu huyo hapa. Ndio polisi kazi yake nini? Anamkamata, anampeleka kituo cha. Ukienda na Yesu, anayeniloga na kunichezea ni huyo hapa. Anamkamata.
Lakini uondoke naye. Kuna watu wanamtaka Yesu kanisani, wanaonekana hapa wameokoka, wakirudi bado wana nyumba ndogo, bado wana mabwana zao. Anasema sasa nikimwacha yule bwana ndio ananitunza, nifanyeje? Ngoja tu niendelee kuombewa ili nipone, nimfuate yule bwana. Mungu adanganyiki. Ni rahisi kutudanganya hapa kina sisi, lakini Yesu adanganyiki. Ngoja tu niombewe, lakini na ilizi nibaki nazo ndani. Ngoja niombewe, lakini maji yale siyaachi. Unidanganye mimi? Unamdanganya nani? Mungu adanganyiki. Kwa hiyo ndio maana hata nikiweka mikono na miguu utaendelea kuwa mgonjwa tu, kwa sababu mponyaji sio mimi, ni Yesu. Uje kwa kudhamiria. Amua leo. Mshike jirani yako, maamuzi ni ya kwako leo. Uko tayari nikuombee? Uko tayari nikuombee? Wangapi wameamua kwamba sisi na Yesu mpaka tufe, mpaka kufa? Piga kelele, mimi na Yesu mpaka kufa. Mimi na Yesu mpaka kufa. Katika jina la Yesu. Mama mmoja anaitwa Salome, ni Mkenya, yuko Ujerumani. Ananipigia simu, nilikuwa majumba sita nilipokuwa Dar es Salaam. Anasema nikasimamisha gari kumpokea. Sema, baba mchungaji, nina shida. Hapa nilipo nimevimba mwili mzima kwa sababu ya kunywa maji. Nimepewa maji na manabii hawa, nimekunywa mpaka yamenisababisha kuvimba tumbo. Kila mahali nimevimba na kojoa hovyo kitandani. Mume wangu sasa naye anataka kunikimbia. Anasema nimeangalia YouTube katika siku zimepita, natazama nafuatilia, nikaona nikimpigia mtumishi huyu nitafunguliwa. Imani yangu ipo tu, useme neno mimi nitapona. Siwezi hata kutembea. Hapa nilipo sokoni siendi, chooni natambaa ni shida, haja zote namalizia nilipo. Sasa lakini kwa kuwa umepokea simu yangu, sema neno tu nitapona. Basi nikamwambia kama imani yako ni kubwa hivyo, cha kwanza mwaga hayo maji, toa hayo mafuta na chumvi vitupe, alafu nakuombea sasa hivi. Nikaweka mkono juu ya kichwa chako, nikaomba sala fupi. Bwana asante kwa maana hakuna jambo gumu la kukushinda. Dada huyu simuoni wala simjui, lakini kama mtu anaweza kutupa hapa bomu likaenda kilomita 1000 kadhaa, na achilia jina la Yesu kwa kilomita zilizoko Ujerumani na Tanzania, mtu yapokee katika jina la Yesu. Toka kwenye madhaifu yako. Akasema ninatoka. Tembea, nyanyuka sasa, fanya ambalo huwezi kufanya. Kama upo kitandani shuka. Namuelekeza kwenye simu. Haya, ngoja baba nishuka. Amelala. Ngoja baba nishuka. Anatoa. Anasema baba nimeshashuka sasa, nimeshikilia kitanda. Akasema tembea kwenye kitanda, rudi upande mmoja ukiwa umeshikilia kitanda, alafu rudi upande wa pili. Anatembea namna hiyo. Ninaweza baba. Anasema sasa achia kitanda. Oh, mtumishi wa Mungu, ninatembea. Ananyanyua mikono juu. Akatembea. Ninavyozungumza hivi, anasema baba naenda sokoni mwenyewe. Sasa hivi shughuli yangu ni kutembea tu, naenda sokoni, narudi, naenda kila mahali, narudi. Kwa kweli namshangaa Mungu. Ametoa ushuhuda kwenye klipu hapa. Akasema baba naomba nirekodi ushuhuda huu ili mtu yote ambaye aamini, aamini. Sijakuona, lakini tu nimepokea. Wanaandaa ziara ya Ujerumani. Sio huyo, tumekwenda Burundi hapa. Tumefanya mkutano Burundi. Baba mmoja ana sukari ya kufa mtu. Hawezi kutembea, hawezi chochote. Tukaomba kwa jina la Yesu mbele ya hadhara. Nikamwambia simama hapa, naomba, alafu nafanya ambalo huwezi kufanya. Anatembelea fimbo hivi. Baada ya maombezi akatupa fimbo, akatembea. Nikamwambia shuka chini, endelea kutembea. Anatembea. Akasema nenda kachukue gari yako ambayo alishindwa kuendesha gari. Nenda kaendeshe. Akaenda kuendesha gari. Kwa jina la tu, hakuna maji wala hakuna mafuta. Na wewe ukiamini leo utatembea hapa. Kama ni kilema unaenda kutembea hapa. Kama ni kiziwi unaenda kusikia hapa. Kama ni kipofu unaona sasa hivi. Kama mwili wako umejaa vitu vinatembea vinatoweka sasa hivi. Kama una kansa inatoweka. Kama una majini yanatoroka. Kama pingili za mgongo zimesagika leo Yesu anazinyosha. Kama mambo yako ya biashara hayaendi leo Yesu anayanyosha. Amen. Amen.
Wangapi wanaamini maneno haya mbele za Bwana? Sema naamini Yesu. Naamini Yesu. Rudi basi uende na Yesu. Amen. Sema Yesu, haya maisha yaliyobakia ni ya kwako. Naomba nikutumikie, nifanye kazi yako maisha yangu yote. Amen. Na ukiamua kama ni mtumishi wa Mungu, lazima ujue kumtumikia Bwana. Kumtumikia Mungu ni nini? Hatuishi tu kuokoka. Kwamba sasa nimeokoka, Bwana asifiwe, inatosha. Mungu anahitaji tumtumikie. Hebu angalia Kutoka. Kutoka, angalia Biblia yako katika kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka 23. Kutoka 23. Kutoka 23 mstari wa 25. Kutoka 23:25. Biblia inasema hivi. Anasema hivi, mmempata? Mmepata? Nanyi mtamtumikia Bwana, tuseme wote, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki chakula chako na maji yako. Tuseme kwa sauti, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Sijui umeyasoma hayo maandiko. Unamtumikia Mungu, Mungu anafanya nini? Anabariki chakula chako, anaondoa ugonjwa kati yako. Amen. Lakini kazi yako ni kufanya nini? Kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ukimtumikia Mungu ataondoa maradhi katikati yako. Tunaposema kutumika manake nini? Unamtumikiaje Mungu? Je, ni Bwana asifiwe? Jibu ni la. Lazima ujue ukishaokoka Mungu anataka ufanye kazi yake. Ualike wengine, ulete roho zingine. Ukiingia kanisani kama hivi, uingie kama mtumwa, usiingie kama bosi. Ujue ni nyumba ya Mungu na wewe ni mtumwa. Upige makofi, upige vigelegele. Ni wajibu, sio ombi, ni wajibu wa Mungu. Kisha okoka, kumpigia Bwana makofi ni zaidi unavyompigia mbunge makofi. Amen. Kuimba ni jukumu lako. Wakisema tunaimba, unaimba kwa sauti yako yote. Wakisema kutoa, unatoa. Kama kuna kazi ya kufanya, kuna kunoa viti, kuna kuweka sakafu, kuna kujenga hapa, uko radhi. Ukiwa na moyo kama huo, magonjwa utayaona kabisa. Alikuwepo mama mmoja aliwahi kuja kule Karagwe, akatukuta tunamwaga zege juu ya jengo tunalolijenga. Akawa anawaza kumuona mchungaji Robert tu. Kaja ofisini akakuta kuna walinzi, akamwambia huwezi kumuona saizi. Akapita kule ndani akanikuta niko mbele nasimamia umwagaji wa zege. Nataka kumuona mchungaji, nataka kumuona mchungaji. Akawa analia kabisa. Wale watu wakamshika kwamba huwezi kwenda. Akapiga kelele, mchungaji, wananishika huku. Sasa nilipogeuka nikamwona, nikamwambia msogezeni hapa. Mama, unataka? Nisema mimi ninaumwa kuanzia hapa, ananionyesha hapa kwenye uti wa mgongo wote mpaka huku chini kuna vitu vinatembea kama panya. Hivi nimekuja, naomba uniwekee mkono mtumishi wa Mungu, naumwa sana, ndio kimenileta mahali hapa. Nikamsikiliza, akaongea na kulia akalia. Nikamwambia sasa mama, mimi siponyi, anayeponya ni Yesu. Na hapo umekuta tunamjengea nani? Hii kazi ni ya Mungu. Kwa Mungu hilo tatizo lako ni dogo sana. Mungu anachotaka fanya kazi yake. Ungelikuja hapo na ukasema nataka kushiriki na wengine, uponyaji wako ungekuwa rahisi sana. Ungekuja hapo ukasema ninawiwa viti vya kazi ya Mungu, nyumba ya Mungu iko uchi hivi, nataka niweke madirisha, Mungu angekuponya sana. Lakini unakuja tu unataka kuponya. Nikamuuliza, hivi ukipona inakuwaje? Ta nipone tu nirudi kwenye biashara zangu zimekwama. Nikamwambia sasa mimi sikuombei, nataka nikufundishe kitu. Nenda kabebe zege. Unaona ile zege na mgongo wako unauma, nenda kabebe ile zege, fanya kazi hapa, ukija kumaliza tu njoo unione. Sawa. Akaondoka kwa spidi. Sasa imani yake imeshajengwa kwenye zege. Niwekeni zege. Wakamwekea kidogo kwa shida. Akaenda ya kwanza kwa shida, kwa shida, kwa shida. Akarudi tena, akaenda ya pili kwa shida, kwa shida. Aliporudi safari ya tatu akashangaa, maumivu yameenda wapi?
Akasema hapana, hebu niongezeni zege ijae. Wakaongea zege ikajaa. Akabandika tena kichwani, akaenda akashangaa, akakimbia tofauti kuliko mwanzo, akamimina. Akasema mbona sioni maumivu yote? Hata wakamwambia sasa mama inatosha. Akasema hapana, mimi nataka kubeba zege mpaka jioni, maana uponyaji wangu umo kwenye zege humo. Akawa anabeba zege anaenda anarudi, anaenda anarudi. Wengine wamechoka. Yeye anasema hapana, muda mrefu sijatumika, sijawahi kubeba zege hivi, miaka yangu yote ninauma tu, mimi niacheni nisombe zege. Zege kamlwanisha, nguo zote zikawa zimechafuka chafuka, masimenti matupu. Yuko tu, yuko tu. Wanasema sasa tumemaliza ile jioni. Wanamwambia sasa ukamwone mchungaji. Akasema wa kazi gani? Nimeshapona sasa, wa kazi gani? Mwambieni. Anasema najua mchungaji atakuwa amechoka kama nilivyochoka, lakini mimi nimepona. Yaani nimepona. Kaanza kutoa ushuhuda pale, anapiga kelele, anaruka anaruka, anasema nipeni zege, wakamwagia zege, nimwagieni zege, anaruka tu. Anasema hii furaha ya ajabu sijawahi kuiona, sijawahi kufanya kazi hivi. Yaani nimepona hivi tu. Mtumikieni Mungu naye ataondoa ugonjwa katikati yako. Na ukitaka uponyaji sio tu kupiga kelele za kulia sana, fanya kazi ya Mungu. Mungu anasema ninajua kwamba unahitaji hiki, najua ya kwamba unahitaji mtoto hujazaa, najua kwamba unahitaji mume hujaolewa. Unafikiri Mungu anahitaji kuambiwa? Na kuuliza, Mungu anahitaji kuambiwa? Mungu anajua uliko ulikotoka, ndoa yako ambavyo iko mashakani. Mungu anajua ya kwamba unatoka damu mfululizo, una maumivu siku za siku zako. Mungu anajua ya kwamba una maendeleo kazini, biashara zako zimekwama, anajua yes. Kazi zako zimesimama, anajua. Jinsi ambavyo unahitaji uzima na wewe, Mungu anajua. Lakini anachotaka tumtumikie. Amen. Hebu jaribu kuwaza, watumishi wenzangu. Tukienda kwenye harusi, tukiambiwa Mama Kashinde ndio mwenyekiti wa harusi, utajitoa vya kutosha. Ukiambiwa Mama Masawe ndio mwenyekiti wa harusi, utajitoa vya? Utasikia kamati 100,000. Tuna zawadi ya bwana ya bibi harusi, kapu la mama, sijui vitu gani, tutatoa kwa kiwango kikubwa. Lakini tukija nyumbani kwa Mungu tunaleta chenji ndogo zile za mwisho mwisho, unachambua chambua 1000 ndio unatumbukiza. Alafu nataka Mungu akubariki hapo ulipo tu hujaweza kutoa. Je, Mungu akikubariki akakuinua, manake na imani unaiacha kabisa. Unasema niko busy sana, mambo yako mengi sana, nendeni tu wanawake mkasali na watoto, mimi nina kazi. Mungu anataka tumpende. Amen. Kumpenda Mungu kunafananishwa unapompenda mwanamke unayetaka kumuoa. Anakulazimisha kutoa. Ukienda hivi, dada, mpenzi, baby, leo umemletea kitambaa, kashone, nitalipa gharama zake. Ukienda ukirudi, baby, kiatu. Ukienda ukirudi, umekaa tu hata hajakomba, M-Pesa na kurushia 20,000, 30,000 kulingana na uchumi wako. 100,000. Yeye akifungua simu, chirun, zimeingia. Hiyo bebe nimeamua tu kaangalie, ukienda nyumbani iwe ni supu. Ukikaa kidogo, sasa nimeona kitambaa huku, hivi unavaa kitambaa gani? Anakulazimishaga. Ni nini? Ni mapenzi, ni upendo. Na Mungu anataka tukimpenda tutoe kwa hiari. Sio swala lazima. Mmoja ananiuliza, mchungaji, nikija huko mimi nataka kutoa zaka, sasa mtanipa risiti? Sisi hatutoi risiti kwenye kanisa kwa ajili ya zaka. Hayo mambo ya TRA. Sisi kwenye kanisa zako unampa Mungu kwa hiari yako. Amen. Ni lazima kutoa zaka, ni shuruti kutoa zaka kibibilia, lakini hatuna haja ya karatasi ya TRA kutoa risiti. Hatuna risiti kabisa Kanaani. Sema sasa nitajuaje? Unampa nani ukitoa alafu mdai Mungu risiti? Ni watu kukosa maarifa tu. Lakini kumpa Mungu kunahitaji hiari zaidi. Kumtumikia Mungu kuwa mchungaji, Mungu anataka hiari yako. Kumpigia magoti anataka hiari yako. Mungu sio lazima, anataka hiari yako. Na unapomtumikia kwa upendo, Mungu hukujaza katika jina la Yesu. Angalia andiko letu la mwisho, wa Korinto wa pili sura ya 8. Korinto wa pili sura ya 8. Wakorinto wa pili sura ya 8. Biblia inatufundisha hivi. Wakorinto wa pili sura Sura ile ya 8 tutasoma mstari labda tupate picha, twende sura ya 9. Sura ya 9 mstari wa 6 mpaka mstari ule wa 11. 9 6 mpaka 11. Biblia inasema hivi: lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Tuseme wote, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Maana Mungu mpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Piga kelele, maana Mungu mpenda yeye. Piga kelele, maana Mungu mpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Ndiyo. Na Mungu aweza kujaza kila namna ya wingi, ili ninyi mkiwa na riziki na kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Maana kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu na kupanda na kuzidisha, naye atawaongezea mazao ya haki yenu. Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukurani kwa kazi yetu. Sema haleluya. Mungu mpenda atoae kwa moyo wa ukunjufu, kwa ukarimu. Mungu anaweza kutujaza katika jina la Yesu. Kwa hiyo tukitaka kuinuka katika biashara, sio tu kuomba Bwana niinue, panda mbegu. Kama mkulima huko shambani anapanda mbegu, anatajirishwa na Mungu, mvua inanyesha, anavuna. Na sisi kanisani mbegu inayotajwa hapo sio mahindi, ni kazi ya Bwana iendelee, ni pesa unaipanda kwa hiari mbele za Bwana. Unaweza kununua vitu vyote hivi. Unaweza kusema madirisha yote ya kwangu mimi nitaweka. Unaweza kusema mimi nataka kufanya kazi ya Mungu ili Mungu anibariki. Mungu akikurudishia vile ulivyotoa, atakupa mara 100 zaidi. Utavuna, utavuna, utashangaa. Mbona mimi nabarikiwa tu? Ni kwa sababu ulipanda mbele za Bwana katika jina la Yesu. Nimshukuru mama mmoja, sitamsahau. Juzi tu amenipigia simu kasema, nimeona YouTube moja hapa somo ulikuwa unafundisha utoaji. Yuko mwanamke mmoja kutoka Uingereza anaitwa fulani, akamtaja, alitoa mlango mmoja. Je, hiyo milango imeisha? Nikamwambia bado ipo. Akasema na mimi naomba nafasi nyumbani kwa Bwana isiishe. Mimi naomba unipe mlango kama huo huo, na mimi nataka kuutoa vile vile katika jina la Yesu. Anatoka ni New York huyu mama. Sema mlango mmoja ni wa kwangu mimi, naomba kama nafasi ya nyumba Mungu imeisha utoaji, tafadhali mchungaji niambie nifanye nini. Ameangalia tu. Lakini wewe umeangalia kwa YouTube mara ngapi? Mshike jirani ambaye umesikiliza maneno ya Mungu mara ngapi? Ni shida. Upo tu hapo unakuja niwekee mikono. Mikono haisaidii sana kama usipochukua hatua. Amen. Lazima uchukue hatua, ufanye kazi kwa ajili ya Bwana. Hii unapotoa hapo sio kwa ajili yangu mimi. Mimi nimekwisha barikiwa. Sihitaji chochote. Mungu alikwisha nibariki. Kama ni nyumba nazo, ni magari nayo. Nachokufundisha ni wewe na wewe sasa ubarikiwe. Sio mimi tu kukuwekea mikono haitakusaidia. Mimi sio mganga wa kienyeji. Amen. Mshike jirani yako ambaye mchungaji sio sangoma. Mimi sio sangoma bwana. Mimi nakufundisha wewe ili na wewe ubarikiwe, uinuliwe. Amen. Na hakuna njia nzuri msipotoa kwa Mungu, mkitoa kwa waganga wa kienyeji na wanadamu, hamtarudishiwa na Mungu kamwe. Lazima uhakikishe unatafuta mahali pazuri pa kupanda mbegu. Kama alivyo mkulima. Mkulima hawezi kupanda mbegu sehemu ya milima, wanashuka bondeni kwenye rutuba. Na wewe usipande kila kanisa alimradi. Tafuta mahali ambapo neno la kweli linahubiriwa. Panda hapo, Mungu atakupa kuvuna katika jina la Yesu. Mwenye masikio, wala sikwambii lini utapanda, lakini ni factor mojawapo ya kubarikiwa. Yaani ukitaka kubarikiwa na kufundisha factor, ukizidharau hizo utabaki hivyo hivyo tu. Lakini ukiamua siku kaenda ukasema leo najipanga, nataka nifanye kazi ya Bwana. Hivi mchungaji ukija kuhamia hapo, ile eneo litatutosha? Mimi nina wasiwasi nikija kuhamia hapo ile eneo halitoshi. Ni kaeneo kadogo sana, tunahitaji choo ikae mbali, tupate ofisi za mchungaji. Hapa hapatoshi. Tunataka eneo kubwa zaidi.
Kuna mtu anaweza akajipanga, mchungaji, umekuwa na maono haya, mimi naweza nikakupa eneo kubwa la kutosha, kazi ya Mungu ikafanyika. Hata Mungu akiona lile wazo tu, Mungu anaweza akakubariki. Lakini mawazo yaliyoko ndani mwetu, tubarikiwe, tuinuke, tuongeze nyumba, tuende Ulaya, ndio tunakutana na manabii waongo tu. Leo Mungu amenituma, utabarikiwa, utainuliwa, kuna roho inakufuata nyuma yako. Mungu amenionyesha hii roho lazima itoke. Unatishwa, unatishwa, mwisho nataka roho itoke. Nunua bidhaa. Unanunua maji, nunua bidhaa ya kuombea nyumba yako, unanunua maji, anakuja mchungaji kwenye nyumba ananyunyiza, ananyunyiza. Huu ni uchawi, huu ni uganga. Ni kwa jina la peke yake. Ukiingia kanisa ukaona maji, kimbia, toka. Tena usiangalie nyuma. Kama uliwahi kutumia chumvi na mafuta, kwanza utubu mbele za Bwana kabla ya kuendelea mbele. Tubu. Mungu, nilifanya upumbavu, sikujua, nilidanganywa, nikatumia vitu ambavyo vitumiki katika hekalu la Bwana, nimevinywa. Kuanzia leo navikataa kwa jina la Yesu. Ninatubu mbele za Mungu, nimefanya dhambi hii ya kunywa maji na mafuta. Mungu, hebu nipe roho nyingine. Mungu ataanzia hapo. Kabla ya kutubu, yale maroho yatakuandama, utapata tabu sana. Shike mkono jirani yako, umbaze, muulize, yamekuelea haya? Amen. Yamekuelea hayo? Lazima utubu kwanza ili Mungu aweze kukubariki. Unatoa kwa hiari yako. Hii ni factor ya kubarikiwa. Mwenye masikio pale uliposimama juu.